Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, huyu ni mama watatu ambaye yeye pia ana lake la kusema. Twende tukamsikilize moja kwa moja juu ya hili tukio ambalo limetokea hapa, tuone kwa upande wake yeye anamfahamu vipi baba huyu mwenye tuhuma za kumwingilia kimwili mtoto wake wa kumzaa mpaka kumsababishia ujauzito, lakini haikuishia hapo, akamtoa kabisa na ule ujauzito akiwa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo tutakwenda kumsikiliza kwa upande wake ambaye ni jirani, atuambie yeye anamfahamu vipi huyo baba. Habari za sasa?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Poleni kama watu wa mtaani mmefanyiwa tukio zito la kusikitisha, lakini pia poleni sana.
Asante.
Sawa, tukufahamu kwa majina, lakini pia utuambie wewe unakaa mazingira haya haya ama tu ni mtu ambaye umepigiwa simu kuja.
Kwa majina naitwa Amina Salum Kombo au niite Mama Iti. Ni mkaazi wa hapa hapa Kitonga. Ni jirani ila nipo mbali kidogo kwangu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano, nilikuwa naelekea Kikoba, ni kuna mwenzangu yu Mama Joeli. Tulikuwa tumeongozana. Katika kutembea tembea nikamwona kama hayupo sawa, yani kama kuna jambo linamsumbua Mama Joeli. Nikamuuliza mbona kama una wasiwasi? Akanambia kuna jambo fulani lipo hapa mtaani, lakini tunatafuta uhakika, nataka kulichunguza jambo gani hilo. Akanishirikisha. Baada ya kunishirikisha tukakaa pamoja tukaongea, umeona eh? Akaniambia mida jioni nilipita hapa maeneo ya kwao yule mtoto, ila nimemkuta kama vile kajinamia, kama ni mtu vile anayeumwa. Nikamwambia hebu tujaribu kupita pale kwa majirani wa karibu tuulize, huenda ikawa anajua chochote. Tulifanikiwa kupita kwa jirani mmoja tukamuuliza, na akasema kweli alikuwa na hiyo hali. Akamuuliza akamwambia kwamba tumbo linamuuma. Lakini kwa sasa unaendeleaje? Akasema kwa sasa hivi baba amenipatia dawa. Dawa aliyokupa baba ni ya aina gani? Akamwambia ni dawa ya tumbo. Muda huo tuko mimi, huyu na huyu jirani ambaye tunaongea naye. Nikamwambia huyu mwenzangu, hii baba anampa mtoto dawa ya tumbo. Mama yuko wapi? Mtoto tumbo hili linamuumaumaje mpaka baba anatoa dawa? Ikiwa tunashuku kwamba baba ana hali fulani ya ukaribu wa mtoto wake, hatuoni kwamba inaweza ikawa labda ule mtoto ana ujauzito, yupo kwenye harakati za kutaka kumtoa? Hemu tulifuatilia hili swala kwa kina. Ndo tuliponyanyuka mimi na huyu mama, tukakaa tukaongea na mwenzetu, tukapanga connection ya kumpeleka pale kwa nesi. Tumempeleka pale kwa nesi, lakini akaonekana kwamba yuko period. Ndo tulipoamua kukaa naye pembeni kumuuliza. Tukamuuliza, Zai, kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe na baba? Kwa nini ukaribu wako na baba umezidi kupita watoto wengine? Kuna kitu gani hasa? Tueleze, usituogope. Sisi ni kama mama yako. Muda huo tunalifanya hilo, mama hajui. Tulimchukua huyu mtoto kwa namna ambayo sisi wenyewe tulijua. Kwa mara kwanza alisita sita, baadaye alitoa maelezo. Alisema baba ananifanyia hivi na hivi na hivi, kama wenzangu vile ambavyo ameeleza. Umeona eh? Mimi nikamuuliza, muda huo baba anakupa dawa, mama alikuwa wapi? Akasema mama anakuwa hayupo. Anapokuita kukufundisha, mama anakuwa yuko wapi? Anasema mama anakuwa yupo kwenye harakati zake. Je, umechukua uamuzi gani baada ya baba kukutendea hili? Anasema nilitamani kumwambia mama, lakini kadri ninavyotengeneza ukaribu na mama, baba anakuwa ananiita. Kwa mfano nikikaa tu na mama utasikia Zai njoo. Ni kweli? Akasema ndiyo, nashindwa. Yaani kama vile mtu anajua anachokifanya, halafu anahofia mtoto wake kuwa na karibu na mtu fulani. Na hii sio kwa mama tu, hata kwa majirani. Anapokaa karibu, yani kidogo tu kashamwita ndani. Kwa maana ana hofu kwamba anaweza akaongea vile vitu ambavyo anamtendea. Tukasema sasa hili tatizo, tukamwambia sasa we kaa kimya, fanya kama hakuna kitu kilichotokea, sisi tutajua namna gani ya kumkabili mama yako. Kila mtu akaenda kwenye mizunguko yake. Ilivyofika mida ya saa 2, mama huyo alikuwa amerudi, tukamuita. Tulikuwa watu watatu na yeye mwenyewe akawa nne. Tukamwambia mama, we unajua vitu vinavyoendelea ndani mwako? Akasema hapana, kuna nini? Tukamwambia tumekuita ili tukueleze kinachoendelea ndani mwako ni kwamba Baba anamwingilia mtoto wake, hizi taarifa unazo? Akasema hapana. Tukamwambia subiri, tukamwita na mtoto, tueleze kama vile ulivyotueleza na mama yako asikie. Mtoto akaongea. Alipoongea mama akashindwa kujizuia, akaa analia. Tumekaa pale tukawa tunamplizi, tunamnasihi, ndio jambo limeshatokea, sasa tuangalie tunafanya namna gani ya kulitatua hili. Kwa bahati mbaya yule bwana akarudi. Hatukujua hizi taarifa yule bwana alipewa na nani, lakini baada ya kurudi alibwata sana. Yaani inaonekana kuna mtu labda alimpatia taarifa.
Wakati mnazungumza huko wewe pamoja na hao huyu mama, si ndio mlengo sasa? Yule baba akaja, si ndio? Kwa hiyo aliwaona
Hakutuona, tulikuwa tumekaa ndani. Lakini huyu alisikia sauti ya mume wake akatoka akarudi, kwa sababu ni nyumba tu ya jirani. Umeona eh? Sisi tukabaki na yule binti, akatuambia naomba tu mumnasihi mwanangu asiongee hili, kwa sababu huyu baba ana kesi nyingine na mimi ndo nimemdhamini. Ikitokea akajua atatoroka, na akitoroka mimi ndo nitatiwa hatiani. Naombeni mnasihi huyu mtoto. Katuacha na mtoto huyu kaja zake. Tumeongea na huyu mtoto tukamwambia usiongee chochote, hata akutishe kitu gani, sisi wenyewe tutachukua sheria. Basi tukamwacha naye akaja zake. Lakini baada ya muda binafsi nilimsikia huyu baba akibwata anasema kwamba nilikwambia nini Zai na umefanya nini? Zai mwanangu unanipeleka jela. Hii kauli aliitamka baba mzazi.
na ulisikia.
Nilisikia.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 2 usiku. Baada ya kutawanyika mimi nikaa narudi zangu kwangu. Baada ya kumsikia anabwata nikasema ngoja nisikilize kwa sababu tupo kwenye uchunguzi. Anaongea kitu gani? Kwa nini anabwata? Akaa anasema Zai mwanangu utanipeleka jela. We na mama yako mnanipeleka jela.
Alikuwa anazungumzia nje ndani?
Alikuwa anazungumzia ndani, lakini alikuwa anazungumza kwa sauti. Yaani kama vile ni mtu ambaye alotaharuki baada ya hivi vitu kutokea. Mimi baada ya kusikia ile kauli, kusema kweli, nikasema sasa hapa tunatakiwa kufanya namna. Tuna namna ya kufanya kulimaliza hili. Kwa muda ule nikaondoka nyumbani. Asubuhi tukawasiliana na wenzangu. Baada ya kuwasiliana, mwenyewe kaamua ili jambo tufanyeje, tulipeleke polisi. Basi sawa, tukaondoka tukaelekea Msongola kutoa taarifa. Baada ya kutoa taarifa, tukapewa askari kwa ajili ya kuja kumkamata. Tukafanikiwa kumkamata na kufungua jalada. Baadaye tukapewa nani P3 ile ya kwenda kumpima, tukaenda naye hospitali. Ripoti ya hospitali imethibitisha kwamba mtoto anaingiliwa na sio mara moja wala mara mbili wala tatu. Ni kitendo ambacho kilikuwa cha muda mrefu na ni endelevu. Kwa hiyo baada ya kutoka pale tukaelekezwa utaratibu tufike Chanika kwa ajili ya nini? Ya kufungua jalada kwenye dawati la wanawake. Leo asubuhi tumetoka, tumekwenda. Baada ya kwenda pale mtoto kahojiwa, kaeleza mwenyewe na mama. Baadaye tukaitwa na sisi majirani, ndipo yule askari aliposema kwamba kuna taarifa nyingine ambayo hata mama mzazi alikuwa haijui. Taarifa ambayo ni kwamba yule baba kumbe alishampatia ujauzito huyu mtoto, na zile dawa ambazo alikuwa anampatia ni kwa ajili ya kumtoa ule ujauzito. Maneno haya aliyazungumza binti mwenyewe, sisi tumekuja kuambiwa na askari baada ya maelezo. Katuita, nataka kuwaona hao majirani walofanikisha hili jambo, ndo kaongea na sisi. Ati sisi wenyewe tulishtuka baada ya kusikia hilo jambo. Kufikia muda huu jalada limeshafunguliwa na kesi ipo mahakamani. Tutaenda mahakamani Jumatatu. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa.
Kama mama sasa, nawe kwa upande wako una lipi la kusema juu ya hili tukio?
Mimi kama mzazi na kama mama nakemea kitendo kama hichi cha ukatili. Na yoyote katika eneo letu hili ama eneo jingine, yoyote atakayethibitika na tabia kama hiyo, basi sisi tupo tayari kujitoa kwa namna yoyote ile, ili mradi kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto. Kwa sababu hili leo tungelinyamazia leo kwa mwenzetu, na sisi tuna watoto, kesho angekuja kwa watoto wetu, tungesema nini?
Lakini tumechukua hatua na tutachukulia hatua kwa yoyote yule atakayekuwa na tabia kama hii. Hatutoogopa, tutajitoa kama tulivyojitoa, na Mwenyezi Mungu atatusimamia.
Sasa mimi nashukuru kwa muda wako. Mtazamaji, nadhani umemsikiliza mgeni wangu kile ambacho amekizungumza. Ombi langu mimi ni kuweza kufanya michango kwa ajili ya mama wa huyu binti, kwa sababu kwa sasa huyu mama hata pesa ya kula hana. Yaani hata pesa ya kuwalisha watoto wake wanne hana. Mazingira yake ni magumu sana. Hata hii nyumba ambayo anaishi kwa sasa hana uhakika kama ataendelea kuishi hapa, wakati mume wake ambaye ndo mdhamini wake hayupo, yuko mahabusu. Tunaomba tufanye michango kwa ajili ya hii familia kuweza kupata chakula. Mimi wakati nafanya nao mahojiano hapa, watu ambao nawaona haya maeneo walijichanga, tukapata pesa ya kupika ugali, lakini pia na mboga ambazo ni za haraka haraka ambazo ni kama dagaa za mafungu na nini, basi ndo wakaweza kula. Huyu mama hawezi kupata pesa bila yeye kutoka, na ndo sababu iliyosababisha mtoto wake wa kike akabakwa. Ninakuomba tuma mchango wako kupitia namba 0679 39 30 30. Jina linatokea Zahir Hussein Mustafa. Mtandao ni Tigo Pesa ama Yas. Tuma chochote ulichokuwa nacho tuweze kumletea huyu mama chakula, kwa sababu hana chakula, hana chochote. Mpaka sasa na kurushia hii habari, sina uhakika kama hata watoto wake wamekula. Lakini endelea kubaki hapa hapa. Nina matukio 9 nyeti mazito kuhusu hii familia, na kila aliyefanyiwa kitendo cha kikatili, kutaka kubakwa, kutaka kupakwa dawa sehemu za siri, wote nimeshawahoji. Endelea kubaki hapa hapa. Nikirusha tu habari, ruka nayo, tazama mpaka mwisho. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.